Yes bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ambayo tumekutana ndani ya Mpalla Update. Tunabadilishana hivi vile ambavyo vimekuwa vikitrend kwenye mitandao ya kijamii. Leo nimefika maeneo fulani hivi ya Buza, nimekuja hapa kuja kukutana na IZ Kitenge, yule kijana ambaye alikuwa ametrend kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa amefunga ndoa na mwanamke ambaye alikuwa amemzidi miaka mingi sana. Of course mwanamke alikuwa na miaka 40, afu IZ Kitenge alikuwa na miaka kama 23. Of course unaikumbuka hiyo story ambayo ilikuwa imetrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna jambo moja ambalo limetuleta hapa, ile ndoa ambayo IZ alifunga na yule mama wa miaka 40 imevunjika na IZ amefukuzwa, hana sehemu ya kukaa. Tumekuja kupiga naye story hapa, nimeambiwa kwamba IZ anakaa kwa mshikaji wake. So nimekuja hadi maeneo ambayo IZ anakaa kwa rafiki yake tuweze kujua changamoto ni nini, kwa sababu tulikuletea hapa interview ya ndoa, mapenzi yao walivyokuwa yanaanza. So hata kwa hili ambalo linaonekana kwamba wameachana na IZ amefukuzwa, hana chochote, yuko kwa mshikaji wake, ni lazima tukuletee hapa. So tunaenda mlango wa IZ ni ule pale wa pili pale. Kwa tunaenda na jamaa hapa kwenda kukutana na IZ atuambie changamoto ni zipi mpaka ameweza kufukuzwa na huyo mama ama hilo jimama. Of course watu wengi walikuwa wanasema kama ni jimama. Kwa hiyo tunakuja kupiga story na IZ. Odi. Mambo. Waniaje? So guess what? IZ Kitenge ni mshikaji ambaye tumemvamia tu hapa maeneo. So mambo vipi mwanangu?
Fresh.
Mbona kama kinyonge afu kama uamini hivi?
Ama niko ndani nafanya vitu vyangu, si unajua. Yeah.
Michakato vipi lakini?
Fresh.
Mbona mama hayupo?
Mama kae hapa, mama tumeachana. Sasa hivi naishi huko kwa rafiki yangu.
Okay. So IZ, tuna mambo mengi ambayo nataka tuzungumze na wewe, na of course tumepewa taarifa na washikaji tu kwamba IZ umefukuzwa na yule mama, kwamba ile ndoa imevunjika kabisa. Sasa tunataka tujue changamoto ilikuwa ni kitu gani. So tunaweza kusogea kwa pale kwa karibu ili tuweze tukae na tuweze kupiga story kijana, na watu kama walikutabiria kwamba hii ndoa lazima itavunjika, na so far mambo yamekuwa kama ni kweli.
Mimi sijafukuzwa mimi.
Bana, kama nilivyokuambia tumeweza kufika maeneo ambayo IZ Kitenge amepokelewa. Of course yupo kwa jamaa yake kama nilivyokuambia, baada ya kutengana huyo mama na huyo mama kumfukuza sehemu ambayo walikuwa naishi. IZ, kwanza ni kweli kwamba wewe umefukuzwa sehemu ambayo ulikuwa naishi na aliyekuwa yule mkeo ambaye alikuwa na miaka 40, wengi wanamuita jimama?
Yeah, kwa hiyo nimeachana naye, kwa hiyo nimeweza kuondoka pale, sasa hivi naishi kwa rafiki yangu. Inshallah ndo maisha. Tafanyaje?
Okay, na changamoto hasa ugomvi ulikuwa ni nini mpaka ukajikuta kwamba umeachana ama yule mama amekufukuza?
Unajua changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Umeona? Sema mimi ni mtu ambaye sipendi kuongea ongea, yani sipendi kutoa siri za ndani ya nyumba nikazitoa nje kwa sababu tulikuwa tumeshafunga ndoa tayari. Umeona? Lakini changamoto zilikuwa ni nyingi. Na kama unanifuatilia mimi, the way ulivyoniona mara ya kwanza na sasa hivi tofauti. Sasa hivi tunaona kama nimepungua sana.
Umekonda, nuru imepotea.
Tena kwa sababu gani? Nilikuwa naishi kimanyanyaso, kimateso kutokana kwamba alikuwa anifanyia vitu ambavyo sio. Lakini ugomvi ambao umekuja kutuachanisha mimi na yeye ni ugomvi wa ilikuwa ni jana usiku. Ilikuwa ni jana ambako mimi nilikuwa mida ya saa 10 hivi nilimwaga mke wangu, nikamwambia mke wangu naenda kuonana na marafiki zangu. Kwa hiyo naomba niondoke afu nitarudi baadaye mida kama saa 6 usiku au saa 5 usiku. Akaniambia fresh, na nimempigia simu hapo yuko kazini kwake. Baadaye nimekaa, marafiki zangu wakabadilisha ratiba, wakaniambia hizi basi tuje kwako tumalizie issue kwako, kwa sababu ilikuwa ni issue ya kurekebisha rekebisha mambo yangu ya muziki muziki. Nikaambia fresh, haina noma. Sikumpa taarifa mke wangu kama marafiki zangu wanakuja na mimi sitaondoka. Baadaye marafiki zangu wakaja, tumekaa mida kama ya saa 1:30 hivi. Umeona? Tuko sebuleni, nikasikia gari linaingia kwenye geti. Nikaenda kwa sababu mlango wetu pale nyumbani ni wa vioo. Nikaenda kuchungulia, naona gari jeusi linakuja, wameshusha vioo, wako wawili, yuko yeye na mwanaume. Amekuja paka pale uani, wakawa wanafanya romance na nini. Mimi nachungulia, nikawa nimeita marafiki zangu, njoni muone. Tumeangalia sasa, unajua mapenzi bro, nikashindwa kujizuia, nikajikuta nafanya je, nafungua mlango kinguvu. Walivyoona mimi ninatoka ndani sasa ndo wakajua IZ yupo. Wakawa wamepandisha vioo vya gari. Nimefika pale, nimegonga, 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 wapi? Nimegonga, nimegonga. Mwisho wa siku akatoka yule mama, ndo akafungua mlango akatoka. Akatoka na shauti sasa. We mjinga nini? Kaongea paka matusi mengine ya nguoni, mimi siwezi kuongea kwenye media. We mjinga nini? Wewe unakuja unagonga gonga vioo karibu magari ya watu na.
Nikamwambia bana, wewe ni mke wangu, afu unavyoniambia hivi unakuwa unakosea. Huwezi kuniambia mimi ni mjinga mbele ya wewe mshikaji wako tu. Aliyakuwa mimi ni mume wako wa ndoa. Umeelewa vizuri? Wewe umefanya kosa na mimi nimekuona kwa sababu mlivyokuwa mnafanya ujinga wote mimi ninachungulia dirisha na ni mlangoni na kuona. Umeelewa vizuri? Akaniambia kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje? Nikamwambia sasa mke wangu, kwa nini unafikia hatua hiyo? Umeona? Nimevumilia mengi sana lakini hii imekuwa too much. Kama ningekuwa sipo minzi kwamba ungefanya kitu chochote kile na nani? Na huyo mtu, au sio? Umeona? Kaongea vizuri, mwisho wa siku kanivamia. Kunivamia ikaanza vurugu pale. Imevurugu vurugu, marafiki zangu kwa wametoka ndani wamekuja wameamua amua. Yule jamaa aliyekuja naye alivyoona ugomvi umekuwa ni mkubwa, akawa ameingia kwenye gari akafanyaje? Akaondoka. Alivyoondoka vurugu zikaendelea pale. Nikamwambia mke wangu, sio vizuri tunavyogombana, tizama nimeshakupa ujauzito. Umeona?
Ushampa ujauzito na mama?
Nilipomwambia hivyo akaniambia, wewe unafahamu, unajuaje kama ujauzito ni wa kwako? Alivyoniambia vile mimi nikapata hasira. Na nilipopata hasira, nikawa nimefanyaje? Nikawa nimemvamia tena kwa hasira. Kumvamia kwa hasira zikaanza vurugu pale. Zimeanza vurugu pale, zimeanza vurugu, vurugu zimeendelea. Mwisho wa siku nikamwambia mke wangu, unachokifanya hichi ni makosa. Kumbuka mimi nimegombana paka na ndugu zangu, nimegombana paka na wazazi wangu, sio walani nao kwa ajili yako wewe. Nilipomwambia akaniambia kama umegombana na ndugu zako ni ujinga wako na akili yako ya kipumbavu. Umeona vizuri? Wewe nishakwambia tumia akili kwenye maisha yako. Wewe tunakaa hivi unakula, unafanyaje, unaona tunafanya maendeleo kila siku. Unafikiri hela zinatoka wapi? Zinatoka kwenye biashara tu. Kama tungekuwa tunatoa hela kwenye biashara tu, sina maana biashara ingekuwa ishakufa. Nikamwambia mke wangu, ina maana unafanya biashara zingine sasa za mwili mpaka unaongea kauli kama hiyo. Alafu jua unaongea na mimi ambaye ni mume wako, hata kama umenishinda umri kiasi hiko na cheti cha ndoa ujue. Umeona? Kaendelea kutoa kauli za dharau pafu na majirani walikuwa shajaa pale, si unajua tena. Mwisho wa siku marafiki zangu wakaniambia, hizi fanya mchakato tuondoke, utarudi siku nyingine. Akasema sio arudi siku nyingine, huyu afanyaje? Aondoke. Nikamwambia sikia, mimi nitaondoka, lakini kumbuka kuna baadhi ya vitu ambavyo tunashare. Akaniambia vitu gani? Vitu tulivyo navyo hapa ni vitu ambavyo tumepewa kwenye harusi yetu, zawadi. Na kwenye harusi yetu ndugu zako walikuwepo. Ndugu zangu mimi na marafiki zangu ndio wametoa zawadi. Mimi walitoa kwa ajili yangu mimi. Ina maana wewe ulichonacho hapa kwangu ni nguo tu. Umeona?
Ukatupiwa begi nje.
Hakunitupia begi nje. Aliniambia wewe ingia ndani, kusanya kusanya makorokoro yako ondoka. Nikamwambia sio kesi. Mimi ile naingia ndani, kaja ndani kachukua simu yangu kwa sababu nilikuwa nishaposti video ya Mama Samia. Umeona? Kuna wimbo nilitoa Mama Samia akafuta. Alivyofuta akachukua simu yangu kaipasua ukutani. Umeona? Akaniambia fanya chochote. Mimi nikaona huyu siwezi kupigana naye kwa sababu mimi sio mtu wa matatizo bro, mimi sio mtu wa migogoro, mimi ni mtu ambaye napenda amani. Alafu mimi naishi kwenye upendo. Yaani mimi ni mtu nikimpenda mtu nampenda. Hata marafiki zangu nilikuwa naambia kama ningeweza kumpenda Kilema, ningeweza kumpenda sijui nani nani, ndio nilivyompenda huyu mwanamke mwenye umri mkubwa. Kwa hiyo mimi sisikii chochote, au sio? Nikakusanya vitu vyangu pale, nikapigia simu bajaji, bajaji ikaja pale nikapanda. Yaani mpaka napanda bajaji ananitupia maneno, ananizomea. Yaani utafikia hapa mimi nilikuwa bwana wake tu, kumbe nilikuwa mwanaume wake wa ndoa.
Okay. Na vipi sasa hizi umeshajaribu kukaa na watu wazima, maybe ili jambo mlisawazishe kama familia, urudiane na mkeo, ama umeamua moja kwa moja sasa mmeachana?
Nilimpigia shahidi wa ndoa yetu nikawahadisia, shenga akatuambia wale mashahidi kwenye harusi pale.
Ambaye ni mshenga sasa.
Wakasema ni kweli ashatuhadisia, lakini inavyoonekana yeye mwenyewe hataki ukaribu wala mawasiliano yote na wewe. Nikamwambia poa, nikampigia mchungaji wetu aliyetufungia ndoa. Akaniambia nimeongea naye na amekiri amefanya hilo kosa kweli. Umeona? Na wewe ulishuhudia? Kwa mujibu wa Biblia inavyosema kwamba ndoa za Kikristo hazivunjiki, ila endapo utakapomfumania mtu wako na ushahidi wote, ndoa inaweza ikavunjika. Lakini mchungaji anasemaje? Nilivyomwambia mke wako kwamba nikukutanishe wewe na yeye tufanye usuluhisho, alikataa. Nikamwambia sawa mchungaji. Mimi mwenyewe nikafikiria bado, nikaona haina maana yoyote. Nikavua pete, nikatupa na nikaamua kabisa niishi, nifanye maisha yangu. Sema ndo changamoto ni nyingi kwa sababu tayari nishapoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Na maana sasa hivi sina godoro, sina kitanda, sina chochote. Video ambayo nilikuwa nimefanya Masamia ile pale ishafutwa. Unaona vizuri. Kazi zangu za muziki zinasimama kwa sababu nilikuwa naendesha maisha yangu ya muziki kupitia biashara ambazo nilikuwa nafanya na mke wangu. So kwamba alikuwa ananionga, nilikuwa nafanya biashara zake, tunapata kipato, tunakaa chini tunapanga kama familia tufanyaje.
Okay, sawa. Kuna taratibu za kugawana mali kwa wanandoa kama ambazo mlizichuma pamoja, lakini wewe umefurushwa, umefukuzwa, umeondoka na begi lako la nguo tu. Vipi unafuata sheria kwa ajili ya kuweza kugawana hizi mali ambazo mlikuwa mmechuma na huyo mkeo?
Bro, mimi mtoto wa kiume, afu mimi kwenye maisha yangu naamini Mungu. Yaani wewe ukija kunidhulumu kitu chochote, yaani mimi sihesabu kama amenidhulumu kwamba tumeachana, lakini nimeamua nimwache kama nilivyomkuta. Japokuwa mimi nimepoteza kila kitu. Nimeamua nimwache kama nilivyomkuta. Sema cha kufanya, naomba tu Watanzania waniombee dua, kwa sababu niko kwenye kipindi kigumu, nipo kwenye wakati mgumu, na ukizingatia mimi nafanya shughuli za muziki na zimesimama, na sasa hivi nahitaji mahitaji yote kwa sababu sina kazi, sina chochote kile. Umeona, sometimes hadi maisha nayoishi mimi tu inakuwa ni matatizo. Kwa kama kuna mtu yote ambaye atapenda ni support kwa chochote kile.
Nataka tuzungumze hili hapa. Swala la talaka liko vipi Aizee, kwa sababu bado kijana, naamini kwamba utaanzisha mahusiano mengine na utakuja kuoa. Umefanikiwa kuandika talaka ili utapokuja kuoa mwanamke asije kuleta pingamizi, ama hii swala limekeje? Talaka ushatoa ama bado?
Ndoa za Kikristo hazina talaka kuandika. Nafikiri mkishavuliana pete na mchungaji akajua kabisa hii ndoa imevunjika kwa sababu fulani, kwa sababu kwenye Biblia sababu ya kuvunjika ndoa ya Kikristo ni hiyo, ni kufumania kwa kuona, au sio? Na kufumania sio mpaka umfumanie mtu akiwa anafanya tendo. Romance ni kitu cha mwisho kuelekea kwenye tendo. Ina maana paka unakuja nyuma. Kwa sababu bro, mimi nijifikiria kitu kimoja.
By the way, amekwambia ile mimba una uhakika kama sio ya kwako, na hata aliyedunga ile mimba sio wewe.
Ndio tujiulize mimi na yeye, kwa sababu paka mwanamke wangu ananiambia hivyo, ina maana alikuwa na chiti na watu wengine paka anaongea kauli kama hiyo. Umeona vizuri? Yeah.
Okay, IZ, sasa kwa picha ambayo imetokea, ulikuwa na mwanamke ambaye ana umri mkubwa, tunaweza kusema ni age mama la miaka 40 hivi, na umeachana naye, changamoto tayari ushazifahamu. Unajilaumu kwa namna yoyote ile pale kutoka na kufunga ndoa na mtu mkubwa, ingawa watu walikune comment walikuwa wanakuambia bwana usifanye hivyo, japo wengine walikupongeza. Kuna namna watu tunajilaumu kuishi na mtu ambaye ana umri mkubwa?
Hapana, sijilaumu, lakini unajua kila kinachotokea kwenye maisha yako ni kimepangwa kitokee na kinatokea tu, na lazima kitokee. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto kwenye maisha yangu. Umeona, japo ni doa ambalo haliwezi kufutika, lakini ni sehemu ya mapito. Na mimi ni binadamu, kwa sasa hivi sihitaji kuwa na mpenzi, lakini naamini nitakaa, nitasahau, yataisha na maisha mengine yataendelea.
Okay. IZ, uliniambia kwamba hata mzazi wako, amini baba yako alibariki ndoa toka Kigoma huko, ulishaongea naye, alibariki. Vipi sasa? Ushazungumza naye kwamba baba tushaachana, ndoa ile ishavunjika, na mzee anasemeje?
Baba hajaibariki ndoa. Mimi nilikuwa nimetengwa na familia yangu yote, kuanzia baba, mama mpaka ukoo wangu wote.
Okay, sasa.
Na sijajua kwa sababu ni jana tu ambao niliamua ni post kwenye mitandao yangu ya kijamii kwamba nimeachana na mke wangu, na nikaomba msamaha kwa ndugu, marafiki na wazazi wangu ambao hawakupendezwa na ile ndoa. Umeona? Sasa sijui kama taarifa zilimfikia au la, kwa sababu niliona paka baadhi ya ndugu zangu wame like.
Okay. IZ, hauoni kwamba labda pengine hii ndoa haikubalikiwa hata na pamoja na ndugu zako, walikuwa wanaona kama kijana umekosea. Hauoni kwamba hii ni mikosi? Unatakiwa uende hata kanisani ukatubu kwa dhambi nzito hizi za kuishi na mtu ambaye amekuzidi umri miaka 40, unaishi na jimama na ndugu akubariki. Huoni kama hii ni mikosi?
Sikia nikwambie, Biblia au kitabu cha Qur'ani havijaelezea kwamba umri huu na umri huu wafunge ndoa, au sio? Lakini kinachotokea ni kwamba mimi nilifanya jambo la heri, nimeacha kuzini, nikaa nafanya mapenzi kwenye ndoa. Hata hiyo miaka 18 ambayo tumewekewa ndoa, inatakiwa mtu ukifikisha miaka uoe. Ni serikali ilipanga, sio Mungu alipanga, ni serikali ilipanga ili watoto waweze kufanya maisha mazuri ya shuleni, si ndio hivyo? Lakini hakuna kitabu cha dini chochote kimechosema eti kwamba umri huu na umri huu afunge ndoa au umri huu na umri huu asifunge ndoa. Umeona, mimi nilitimiza wajibu wangu kwamba sitaki kufanya zinaa, nataka nifunge ndoa na mke wangu, na nikafunga ndoa. Sema kwa ndugu zangu na wazazi wangu waliona kama ni fedhea kwa sababu nilifunga ndoa na mwanamke ambaye amempita paka mama yangu umri. Ndio chanzo cha kutengwa, ndio chanzo cha kukatiliwa na familia yangu. Yeah.
IZ, kuna mabaya na mazuri. Of course hatuwezi kuzungumza tu mabaya ya mtu, nataka tuzungumze mazuri ya yule mama. Ni moment gani nzuri unaikumbuka ulipokuwa kwenye penzi tamu na yule mama wa miaka 40? Unasema yes, kitu fulani nilienjoy kukaa na mama la miaka 40.
Unajua mimi kwenye maisha yangu ya mapenzi, hata kabla sijana wewe mama, siwagi na mwanamke tu wa kufanya naye mapenzi, hapana. Mimi napendaga na mwanamke ambaye tunapanga maisha kwamba maisha ni nini mna. Kwa hiyo moment ambayo naikumbuka ni siku moja mama aliniambia tu kwamba amini unachokifanya.
Pigana kwa unachokifanya utafanikiwa. Mume wangu nakujua wewe ni mpambanaji na nakubariki kwa kila unachokifanya utafanikiwa. Kwa hiyo ile kauli naishi paka leo ndani ya moyo wangu kwamba nachokifanya nikiamini na nikipiganie nitafanikiwa.
Okay, IZU siku zote huwaga tunafikiria mapito yetu ambayo tumepitia toka mwanzo hama hadi mwisho. Naamini mpaka saizi umefikiria mapito yako ambayo umepitia ulipokuwa na ule mama hadi hivi sasa. Kuna namna wote unajilaumu ama unaona sasa yes, ni bora nimeachana ule mama, kuna kitu fulani umekitoa. Unajilaumu ama unashukuru kuachana na ule mama?
Sijilaumu wala sishukuru, lakini yote ni mapito. Nimekwambia hii kuachana sio mimi wa kwanza bro, watu wengi wameachana. Sema kwa kuwa mimi ndoa yangu ilipata umaarufu mkubwa sana ndani na nje ya nchi, ndio maana mimi kuachana na mke wangu imekuwa ni gumzo sana, watu wanaongea sana, watu wanaposti sana, lakini haina namna gani.
Okay, IZ nataka tulizungumzie sasa baada ya kufukuzwa na ule mama. Sasa unaishi wapi?
Ndio kama umekuja naishi kwa rafiki yangu hapa. Yeah.
Una siku ngapi toka uishi hapo kwa rafiki yako?
Kia jana.
Na unategemea kwamba hapo utaishi hadi muda gani?
Mimi ni mpambanaji bro. Nimeongea na rafiki yangu na rafiki yangu mwenyewe akaniambia bana, hizi uko hapa ni mtoto wa kiume, pambana, utakapopata sehemu yako utaishi, lakini jisikie huru, jisikie uko nyumbani, jisikie kwako. Nikamwambia poa, haina shida.
Okay, endapo yule mama akataka murudiane, maybe akarudi nyuma akaja kukuomba msamaha kwamba IZ mume wangu naomba unisamehe, swala la kuchiti tu ni swala la kawaida, unaweza kukubali kurudiana naye?
Ina maana nikitaka kurudiana naye nifunge ndoa upya, kwa sababu ndoa ishavunjika na pete nishatupa na yetu pete ishatupa. Na kwa taarifa nilizozipata kutoka kwa mtu wangu wa karibu wa pale nyumbani, kuna nguo zangu nilikuwa nimezifua ziko kwenye kamba nilizisahau. Zile nguo kama zile nguo alizichoma moto pamoja na cheti chake cha ndoa na cha kwangu ambacho nilikuwa nimekisahau pale. Alivichoma moto. Yeah.
Kwa sasa hata cheti cha ndoa kimechomwa moto, unaweza kuwaaminisha vipi watu kwamba yule alikuwa ni mke wako kama cheti cha ndoa kimechomwa moto?
Mimi nilifunga ndoa bro, nilifunga ndoa na niseme Tanzania nzima hakuna mtu ambaye alikuwa juu kama IZ Kitenge amefunga ndoa na yule mama, kwa sababu ndoa yangu ilipata umaarufu mkubwa ndani ya mwaka jana kuliko ndoa ya mtu yoyote, kuliko kitu cha mtu yoyote. Umeelewa vizuri bro? Kwa hiyo zilikuja media kubwa, umeona, na kwako kiwemo, ikachukua habari. Kwa hiyo kila mtu anajua kabisa IZ alifunga ndoa na mtu fulani. Umeona?
IZ nikikutazama naona umepungua sana mwili toka mara mwisho tunaachana hadi leo na kuona hapo umepungua namna fulani, kama nuru imepotea. Haya ni manyanyaso ambayo ulikuwa unayapata ndani ya ndoa ama ni hizi siku mbili tu ambazo umeachana na mke wako na kumfumania zimekustress?
Bro, kama nilivyokuambia awali kwamba mimi sio mtu wa kuongea ongea sana, ya kutoa siri za ndani kutoa nje, lakini maisha ambayo nimeishi na yule mama ni maisha ambayo ni magumu bro. Ni maisha ambayo nahisi kwa mtu mwenye roho ndogo hawezi kuishi. Mimi sio mara ya kwanza namfumania yule mama, nimemfumania mara hizo mara mbili.
Mara mbili.
Sema niliumia hichi hii ya mwisho baada ya kumfumania nyumbani kwangu mimi. Na nikasema haiwezekani, yani ni umefanyia huko sasa umeona haitoshi mpaka uje tena nyumbani.
Show zilikuwa mbovu mzee wangu nini?
Kama show zingekuwa ni mbovu nisingefunga naye ndoa, kwa sababu kabla sijafunga naye ndoa nimekaa naye mwaka mmoja na nusu. Means kwamba mpaka nakubali kufunga ndoa na mimi tunatoshelezana mimi na yeye, au sio? Kama tungekuwa hatutoshelezani bro, asingekubali kufunga ndoa na mimi.
Okay, IZ tumalizie kwa mwisho. Kuna baadhi ya vijana wengine walipenda ulichokifanya, wengine walikosoa. Nataka kiujumla, unawashauri vipi vijana? Ni sahihi kuishi na mwanamke ambaye ana umri mkubwa, sampo ya majimama, sampo ya mashangazi? Ni sahihi ama kuna lolote ambalo unataka uwashauri? Jambo gani ambalo unaweza kuwashauri vijana?
Nachowashauri vijana ni kwamba afunge ndoa na mtu yoyote, haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni mdogo, haijalishi. Kitu ambacho nachowakataza ni kitu kimoja, ni kuzini. Kuzini ni dhambi na ni amri ambayo imepewa namba 6 kwenye amri 10. Means kwamba ina uzito. Waache kuzini, wafunge ndoa.